Si Waswahili bwana. Shikamoni wakubwa zangu. Shikamoni. Hapo sawa. Hapo sawa. Kwanza kabisa napenda kujitambulisha mwenyewe, mimi ndo mama yake Lutfia. Aha. Mwanangu kipenzi, mnajua wote hapa. Aha. Pili, kwa heshima namtambulisha mama yake na babake Lutfia.
Sara zako zinazunguka kichwani mwangu, popote nilipo upo mama, unasema ndo moyo wangu, kwenye mazito na usia wako ndo ngao yangu, upendi nikijilaumu, nipatacho ndo fungu langu, ulisema mama rudi utoto.
Jamani, huyu ndo bibi yake Lutfia. Nilivyomzaa Lutfia nikamlea, ujana ulivyomsumbua nikampa yeye kidogo alee. Kwa hiyo mtu na shoga yake hapo. Ila Lutfia pia ana shangazi yake katika malezi yake, alea naye Fardusi.
Usilivoniendo siku haulali, mama baridi kali, ukanilinda kama bonia, hata kama nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili yekuru, kufikia upendo wako bado, hata kama nikisema
Jamani, mama zangu msinune, mliniozesha nikazaa. Natambulisha mama zangu. Mama zangu wadogo kabisa, mama alishafariki jamani. Mungu amlaze mahala pema peponi, ampunguzie adhabu ya kabri.
Hii dunia tunapita na kuasa mwanangu, wema wako utaukuta.
Mama alienda, ila aliniacha na mama zangu wadogo. Wako wawili tu. Kuna mama mdogo Ainasia, kanilea huyu utotoni. Ila sasa hivi tunakula bata wote. Alafu kuna Lightness. Huyu mama Shosti huyu, tunapatana, tunatibuana.
Katika hii dunia utapambana na mengi, muhimu kuvumilia ndio jambo la msingi. Katika hii dunia utapambana na mengi, muhimu kuvumilia ndio jambo la msingi. Ukipata radhi maishani utanyolewa, ukimdharau mzazi mwishoni uharibikiwa.
Mtu wa watu. Tunaendelea jamani. Pia hapo hapo katika safari yangu ya maisha nikalelewa na mamangu mlezi Ilala. Mimi nimekulia Ilala, nimesomea Ilala. Mamangu mlezi Ziada Kihombo, Mrs. Abdalla Kihombo.
Si bure, si bure, ipo namna, una lako ulisema.
DJ Mtasha.
Si bure, si bure, ipo namna, una lako ulisema, ovyo usingetukana, una jealousy
Alikuwa na wadogo zake, niwatambulishe nao kina Uchinjo family wakiongozwa na Asha Uchinjo.